Kayuni TV, na hii ni taarifa kutokea mkoani Dodoma. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ameungana kwenye ibada na waumini wa Kanisa Katoliki parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa, ambapo ibada hiyo imeongozwa na Padri Dionis Pascal Safari. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa ibada hiyo, makamu wa rais amewaasa Watanzania kutumia vyema mitandao ya kijamii, ambapo amesema matumizi yasiyofaa ya mitandao ya kijamii yamekuwa yakiwaumiza watu wengi na hivyo yampasa kila mmoja kutumia vyema na pamoja kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Makamu wa Rais amewashukuru waumini hao kwa kuendelea kumwombea ili aweze kutekeleza vyema majukumu yake.
Asanteni sana kwa kuniombea. Yamesemwa mengi, si ndio? Na wengine bado wanasema mimi ni mzuka. Sasa wale mnaokumbuka, mnaopenda kusoma Biblia, si ndio? Labda niwakumbushe sehemu moja, alafu nyinyi mtamalizia. Zaburi ya 118 aya ya 17 inasema, sitakufa, nifanyeje? Kwa hiyo mkae na amani, niko salama. Nilikwenda nje kufanya shughuli maalum kwa takribani mwezi mmoja, sijapungua hata kidogo, si ndio? Kwa hiyo hayo baadhi ya mitandao ni mizuri, lakini baadhi ya watu wanaitumia visivyo. Mnaona kilio cha baba inaumiza pia watu wengi. Naona vijukuu vyangu vile vimeniona tu, havijaniona mwezi, vimekimbia kuja kunifuata pale. Lakini wako wengi sana ambao wameumizwa na maneno ambayo hayana msingi. Kwa tujitahidi sana kutumia mitandao ipasavyo kwa kumwogopa Mungu. Kwa hiyo wale waliokuwa na wanatuma picha yangu na mshumaa pembeni, sio huu. Wengine wanasema mzee amekata moto. Bado kabisa, kazi ambayo Mungu alinituma kufanya sijaimaliza. Wakati utakapofika nitarejea kwa muumba wangu. Kwa asanteni sana, najua mmeniombea kweli. Nimewaona masista pale walitoa machozi na mimi nikatoa ya kwangu kwenye gari. Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, like na comment kwa chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.